Wito umeendelea kutolewa kwa serikali kuhakikisha Wakenya wana usalama wanapoenda kutafuta ajira katika mataifa ya ughaibuni na hasa nchi za Uarabuni. Haya yalijitokeza wakati wa hafla ya mazishi ya Mercy Sakim ambaye aliuawa nchini Saudi Arabia zaidi ya miezi miwili iliyopita. Na kama anavyoarifu Clement Masombo, kisa cha Mercy sio cha kwanza kwa Wakenya wanaofanya kazi nchini Saudi Arabia.
Tanda katika kijiji cha Kalimani kule Kangundo, kaunti ya Machakos, wakati wa mazishi ya Mercy Sakim mwenye umri wa miaka 28 ambaye aliuawa nchini Saudia.
You are gone too soon and we had a lot to do with our lives. I can recall plan and how we will have to celebrate our Christmas. If I knew the day you were leaving the country was our last day, I could not have left for you to go.
Mwili wa Mercy ulikuwa miongoni mwa miili mingine mitatu ambayo ilikuwa imekwama nchini Saudi Arabia kwa zaidi ya miezi miwili baada ya familia zao kushindwa kumudu gharama ya kusafirisha miili hiyo hadi hapa nchini. Lakini kisa kilichomkuta Mercy sio cha kwanza kufanyika. Wakenya wengine wengi wamehangaika mikononi mwa waajiri wao wakiwa kule Uarabuni, ambapo wengi hukimbilia kutafuta ajira wakiwa na matumaini kuwa mambo yatawaendea sawa.
Najua ni uchungu sana kumpoteza mtoto, lakini sisi kama viongozi wa Kenya, mimi naomba serikali hii yetu ya Kenya, tafadhali, those agents wale wanapeleka watoto wetu ng'ambo, we want to hold them accountable for taking our kids there na hawawachungi. Nimshukuru Gavana Mutua ambaye sasa ni CS wa Foreign Affairs. Nchi ya kwanza ambaye alitembelea ni Saudi Arabia alipopatiwa hii kazi, kwa sababu inaonyesha anasikia pia uchungu ile wazazi wanasikia wakipoteza watoto wao kule.
Kisa cha Mercy kimejiri miezi michache tu baada ya kisa cha Diana Chepkemboi, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Meru na ambaye alinusuriwa akiwa hali mbaya kutoka kwa mwajiri wake nchini humo. Kwenye mchujo wa makatibu wa wizara uliokamilika juma hili, katibu katika wizara ya masuala ya nje Roseline Kithure alidokeza kuwa tayari idara ya masuala ya Wakenya wanaoishi ughaibuni imeanza harakati za kuziba mianya iliyokuwa wazi, kama vile Wakenya kulaghaiwa wakati wa kutia sahihi kandarasi za kazi wanapoenda nje ya taifa.
One of the things that the ministry has started to do is basically try to tighten the loopholes that our very vulnerable workers have been falling through. For example, we have heard about contract switching, where you sign a contract here in English and you go to the other side and you're given a contract in Arabic, which of course you do not read. So what are some of the things that we're asking is that the contracts be in both languages.
Lakini hayo yanapojiri, shinikizo imezidi kutolewa kwa serikali kuhakikishia Wakenya wanaotafuta ajira nje ya nchi usalama wao.
So ningependa pia tushirikiane na hii serikali yetu so that tuweze kuprotect watoto wetu.
Na hii mambo ya Saudi Arabia mimi ilikuwa imenikasirisha sana, vile ndugu zetu dada zetu wanaenda kule wakihasu kutafutia jamii zao, lakini wengi wanarudi wakiwa kwa masanduku.
Waziri wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua alizuru Falme za Kiarabu alipokutana na mwenzake kujadili kuhusu ajira ya Wakenya katika mataifa hayo. Inatarajiwa kuwa mkutano huo utapunguza visa vya unyanyasaji dhidi ya Wakenya katika mataifa hayo. Clement Masombo, KTN News.
Na katibu wa COTU Francis Atwoli ametetea hatua yake ya kukutana na Rais William Ruto.